Mnandi, mambo vipi?
Safi, niambie kiongozi.
Safi, mambo yanaenda?
Wema kabisa. La vumbi wao wanakaa saizi wanawapamba, kumbe kule ndo wanawaponza, sisi tuende kuwapasua vizuri. Unajua wanawapamba saizi kila kona. Sisi tunashinda 5-5 na leo tunashinda tena 5, tunakaa kileleni. Mechi hujashinda unasemaje unashinda tena 5 unakaa kileleni? Shinda kwanza, alafu ndo uzungumze. Unazungumzaje wakati hujashinda? Wewe vipi bwana? Mtu ndio useme wanasema tunashinda tu goli 5. Na maana wao wanaocheza nao hawajui mpira, wao wanakuwa watu wa kufunga 5-5 tu. Kwa sababu wao wana timu ya watu wa kufunga 5. Ndio wao kwambia hawa sio watu wa mpira. Hawa tokeo lao wanalijua hili moja kwenye mpira, kushinda tu. Swala la sare au kufungwa wao walijui. Ndio maana wanasema wale wanashinda tena 5. Hivi timu ya mpira inaweza kuzungumza hivyo? Kila siku wewe unashinda goli 5 tu. Huo msimu uliopita walishinda mechi ngapi goli 5? Na haizidi moja tu mpaka ligi imeisha. Sasa wewe utasemaje msimu huu na timu chako kile cha vizee ukupigia watu goli 5-5? Unawafunga kina nani kila siku goli 5? Wale waliingia kwa game plan kwa kuwadharau kwamba hiki kitimu kibovu, kwamba sisi tunacheza nacho tukiogope, mwisho wa siku akaadhibiwa. Sasa huyu anayekuja mwenzake kashanyolewa, hawezi kuja vile vile. Kwa hiyo mapema atatia maji nywele zake kwamba nikinyolewa zisiwe na maumivu, hasa huwezi kumpiga tena 5. Kwa hiyo lazima wajitathmini kwenyewe, anaweza kafungwa wao leo.
Bana, wengine wanasema pia wanazitaka zile unbeaten.
Unbeaten. Kina nani wanataka?
Zile Young Africans zile 49 wanazifikisha msimu huu pia.
Hawa wananchi? Wazifikishe wapi? Hizo kikosi kile wafike wapi tena 49?
Kwa msimu huu kwa kikosi kile.
Wanazitoa wapi?
Sasa hivi wanafika 60, wanavunja rekodi ya
Hata 5 hawafikishi. Hata 5 hawafikishi. Wewe hesabu 5 tu washapotea.
Ah?
Mimi ndo nakwambia sasa. Mechi 5 tu unbeaten ishakufa.
Unakumbuka lakini Gamondi tangu ameingia nchini Tanzania amecheza michezo minne, mitano nafikiri. Kapoteza moja, kashinda minne.
Kapoteza upi na kashinda upi?
Kapoteza na Yanga na wekundu wa Msimbazi Simba ngao ya jamii.
Ya.
Lakini mingine kashinda ka draw moja.
Sawa, inategemea na wao waliocheza nao. Walimuonyesha ushindani gani? Azamu ni watoto wa shangazi zao. Hawakuonyesha ushindani. Wanakosaje kushinda? Hivi mechi kama Azamu walicheza mpira gani kwenye mechi yao ile?
Azam
Kule kwenye ngao ya jamii. Kipa wamepanga kipa namba 8. Yaani kwenye timu yao ya vijana miaka 14 ndo kapangwa kwenye kikosi cha timu kubwa. Alafu unategemea watakosa kushinda? Wewe unajivunia mechi ile? Sawa. Hawa walioleta asasi kampuni ya maziwa hapa kwetu, umeona bwana, hakuna kabisa mpira. Eti anaambiwa golikipa ndo bora. Timu nzima bora kipa tu. Sasa kuna timu. Yaani ikiwa timu inasifika golikipa ndo mzuri, kuna timu manake si ndo anaokoa michomo muda wote. Kuna timu hapo. Manake iko sikichaka tu hicho. Ndio maana nakwambia hawa waliowafunga huyo Richmond kafunga vilaza. Mchujo umeshaisha. Mwambie kabisa mchujo umeshaisha. Hakuna tena vitu vya kuchujwa, tunakuelekea tunaenda kazini. Kuchuja hakuna. Ndio tunaenda ukweli miliki, afu tumuone kwamba anaweza kuzipata hizo unbeaten. Anaweza kuwafunga watu goli 4 goli 5, watu wakaendelea kuchomekea huko. Watavaa suti, kuchomekea hakuna tena.
Kwenye klabu bingwa.
Huko ndo mapema wanamfukuza. Si nimekwambia Krismasi hafiki au umesahau maneno yangu?
Wengine walisema Robertinho hatafika Christmas.
Sio kweli. Robertinho sio Krismasi tu. Atakula mpaka sikukuu ya Idi Mosi. Sikukuu ya Idi Mosi ya msimu unaokuja atakula. Sio Krismasi. Lakini huyo Krismasi hafiki.
Huyo Gamondi.
Hafiki huyo. Sababu akishatolewa tu na elimiliki huyo anafukuzwa. Akitolewa na elimiliki huyo hayumo. Sasa wao wakitolewa wana mashindano gani mengine? Si wanarudi nyumbani kuja kusuka mikeka? Sasa wao watafurahi au wamecheza finali afu watolewe asubuhi watafurahi? Sababu kichaka hakuna cha kurudi upande wa pili. Mitihani ya kulisiti hakuna. Sasa wao wataenda wapi? Anafundisha watoto waliofeli, yeye mwenyewe kwa alikotokea alifeli. Wewe unafikiri hiyo timu inafika wapi?
Bana, ikitokea Young Africans kasonga mbele, wekundu wa Msimbazi mkashushwa vipi kwenye michuano ya klabu bingwa?
Kusonga mbele kwenye hatua gani? Kwenye nini? Kwenye ligi kuu? Kwenye michuano ya klabu bingwa yeye asonge mbele afu sisi tushuke. Jeuri hiyo hana, miaka 25 mpaka sasa hajawahi kutumbukia makundi tu klabu bingwa. Hakuwa bora miaka hiyo. Hawakuwa na hela, walikuwa na manji. Wameshinda miaka 4 mfululizo, wameambulia makundi ya shirikisho mara 2 mfululizo. Lakini sio klabu bingwa. Na huko walikuambulia makundi wameambulia pointi 3 kila mechi. Ndani ya kundi lao mechi timu 4 wao wamekuwa nafasi ya mwisho. Wameburuza mkia misimu yote miwili. Hasa hiyo timu ya mpira. Alafu ndani kombe wanalo, lakini wameenda kucheza huko shirikisho. Hasa kile kichaka wamekufuta kafu. Waambie mapema wajue kichaka hakuna mwaka huu. Pambana na hali yako. Ukishindwa huku mikeka inawasubiri kule.
Bana, baada ya hatua ya raundi ya pili kukamilika nitakutafuta Mnandi.
Nitafute ndio utapata majibu, nitafute utapata majibu kwamba hao timu hawana. Yaani wakitoka tu maana wanaenda kusuka mikeka pale. Yaani wakitoka tu wanaenda kusuka mikeka. Na ukiona wametumbukia makundi wanaenda kuweka historia ya muda mrefu zaidi ya miaka 25. Maana wanaenda kuweka historia. Maana watafanya sherehe kubwa.
Bana Mnandi, tuzungumzie hapa. Tangu usajili umeanza, Simba Sports Club mmetoa thank you za kutosha. Ni mchezaji gani ambaye amekuumiza sana kuachwa ndani ya klabu ya Simba?
Mimi binafsi kwa mimi hakuna mchezaji ambaye kaniumiza.
Alo, katika hao wote waliopewa thank you, hakuna mchezaji ambaye kaniumiza, ambaye kaondoka nafsi yangu inaniuma, hapana. Kwa sababu yeye anaondoka, kaletwa mtu mara mbili ya kwake. Sasa nitaumia vipi nafsi? Na Simba nimeshakwambia Simba ni dude kubwa, linahitaji watu wakubwa. Kwa hiyo watu ambao viwango vyao vinaishia katikati, basi bora wapewe nafasi waondoke ili waje wengine wakubwa zaidi ili kuifikisha Simba pale tunapopahitaji. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba fulani kaondoka leo inaniuma. Inaniuma kwa sababu wadogo kwamba alikuja kala hela yetu bure, alafu kazi hamna kaondoka. Huyo ndio leo inaniuma.
Nani?
Sawa dogo, kala hela Simba bure alafu kaondoka bila kazi yoyote.
Hajaifanya kazi yoyote.
Hajafanya kazi yoyote afu kapewa hela. Hiyo ndio inaniuma peke yake. Katika thank you zote, hiyo ndio inaniuma mimi. Na itaendelea kuniuma.
Bwana, kwa usajili ambao wamefanya Simba Sports Club msimu huu, viongozi wa Simba wamepatia au wamekosea?
Wamepatia kwa 120%. Sio kwamba mara moja, 120% wamepatia kweli kweli. Ndio maana
Bwana Peter Banda ameaga kutoka katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Mtamkumbuka kweli?
ya tutamkumbuka kwa sababu amefanya mazuri, hatuwezi kukosa kumkumbuka. Yule ni mchezaji wetu, amedumu ndani ya misimu miwili na akiwa amefanya vizuri. Peter Banda ni mchezaji muhimu, ni mchezaji bora na bado bwana mdogo. Kwa hiyo sisi tunamtakia kila laheri huko aendapo, huko Ukraine huko.
Bwana, wengine wanasema kwamba kaenda Ukraine kule kwenye vita, kwamba anakwenda kupotea kabisa.
Hawezi kupotea. Mchezaji siku zote mwenye kipaji hawezi kupotea hata siku moja, hata kama atakaa miaka 10 bila kucheza mpira. Akianza mazoezi ndani ya wiki moja, vitu vyake vinarudi kama kawaida. Kama vile Miquissone. Miquissone alikuwa muda mrefu kidogo hajacheza, mwili umeona umekuwa kuwa, lakini vitu vyake mguuni bado vipo. Maana ana kipaji. Hana mpira wa kufundishwa, ule ule ana kipaji.
Wengine wanasema Peter Banda kafeli Simba, ni kweli?
Peter Banda unaweza kusema kafeli kwa sababu ameshindwa kupangwa kwa msimu huu kwa wakati na kwa sababu ya injury. Lakini sio kwamba kiwango kimekuwa kidogo, hapana. Injury ndio imemfanya Peter Banda mechi nyingi awe nje ya uwanja, kwa sababu alikuwa nje ya uwanja, amekuja kupangwa na Singida msimu uliopita, baada ya kufunga goli amekanyagwa tena, tukamkosa kwa muda mrefu. Mmoja amekuja kurudi, amekuta na wengine tayari wapo kwenye fomu, ameshindwa kupewa nafasi kama alivyokuwa anapewa mwanzo. Kwa hiyo lazima mchezaji apate changamoto mpya. Kwa hiyo mimi nashukuru tu viongozi kuchukua maamuzi ya kumruhusu kijana wetu kuweza kwenda kuangalia maisha mapya mengine.
Wengine wanasema kurejea kwa Luis Jose Miquissone pia imekuwa ni sababu.
Ya, inaweza kawa ni sababu kwa sababu tayari timu sasa hivi ina watu wengi kwenye nafasi yake ambaye wana uwezo mkubwa zaidi yake. Kwanza yeye ni umri, afu ana uwezo mkubwa zaidi yake. Kwa hiyo ni haki kumpa nafasi ili mradi akaangalia maisha mengine. Kwa sababu ukiendelea kumbakisha hapa atacheza, lakini atacheza mechi chache. Na yule mchezaji bado mdogo atakuwa aoneshe kipaji chake. Kwa hiyo pale kumpa fursa ili akaendelee kuongeza kipaji chake. Kwa sababu kesho na kesho kutwa anaweza kurejea tena Simba, kwa sababu hawakuachana kwa mizozo, wamekubaliana, wamefikia mwafaka, wakakubaliana, anaenda mbele ya safari. Maana angerudi kwao Malawi tungesema amefeli, lakini hajarudi Malawi. Maana amepata timu nje ya bara hili la Afrika. Kwa hiyo bado mchezaji ameenda sehemu nzuri. Kwa hiyo Simba, ndio maana nakwambia Simba ni kipaji cha kulea vijana. Yaani unaondoka unakumbuka kurejea Simba. Lakini sio unaondoka unajuta kwa nini nirudi Simba. Kuna timu saizi ukiondoka huwezi kurudi. Yaani unajuta kwa nini nilikuja.
Timu gani hiyo?
Ipo. Yaani ipo timu kongwe hapa hapa ukiondoka unajuta kwa nini nilikuja.
Timu gani hiyo tu?
Sasa mchezaji anaweza kurejea tena au anaweza kumwambia mwenzake akaja hapo. Na maana kuna wachezaji wanakuja wanakula kona, wanaingia sehemu ambaye hawakutarajia kwenda kwa sababu wao hawana malisho mazuri, hawana malezi mazuri na watu. Wewe unafikiri mtoto kalelewa mtaani anaweza akampata mke wake akaanza kumlea vizuri? Na kati yeye kalelewa mtaani hawezi kumlea vizuri kwa sababu ataenda malezi yale yale alolelewa yeye mtaani, na watoto wake atataka kulea vile na wake zake atataka kumlea vile. Sasa wapi na wapi? Hawezi kuishi na mtu. Mtoto wa mtaani atabaki kuwa mtoto wa mtaani tu.
Ni bwana, nikushukuru sana.
Asante sana.